Yuboxtv.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema tujenge ustahimilivu kwa mwanamke anaishi kijijini katika kukabiliana na Uviko 19. Kutokana na mabadiliko mbalimbali ya kijamii, kisiasa na kiuchumi, kuna haja kubwa ya kuangalia mahitaji muhimu katika kulinda wanawake na wasichana wa kijijini, ukizingatia wao ndo wanatoa mchango mkubwa na kuweka mazingira katika kusonga mbele. Wanawake wa vijijini ni zaidi ya robo tatu, ambapo asilimia 65 wapo katika sekta ya kilimo na hasa katika nchi zinazoendelea, jambo ambalo limeonyesha kuwa wanachangia kiasi kikubwa cha uzalishaji wa mazao ya kilimo na kuwa hali hii itasaidia kupiga hatua katika nchi. Idadi ya wanawake Tanzania ni asilimia 77.9 walioko vijijini, kwa hiyo inaobaki asilimia 22.1 wako mjini. Wanawake na wasichana wengi wa vijijini hawana elimu na hawawezi kuingia katika soko la ajira, na pia wamekuwa wakiathiriwa na mila na desturi kutokana na kutokuwa na usawa wa kijinsia, vitu ambavyo vinaongeza vikwazo vya kufikia haki pale wanapotaka kufanyiwa, hasa wanapofanyiwa vitendo vya kikatili. Hakuna sheria maalum Tanzania ya kulinda wanawake wa vijijini, lakini Tanzania imetia saini mkataba wa kimataifa ikiwemo mkataba wa kupinga aina yoyote ya ubaguzi wa wanawake pamoja na mkataba wa nyongeza ya haki za wanawake wa Afrika, yani Maputo Protocol.
Tumefika ukiwa ni msafara wa kijinsia. Tumetokea Mwanza tukiwa na lengo moja katika kuhamasisha na kuelekea siku ya maadhimisho ya mwanamke wa kijijini. Tunafahamu kwamba wanawake wa vijijini wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuendeleza miji yetu, ikiwemo kuongeza uchumi. Asante. Ikiwemo kuongeza suala la uchumi katika sekta ya kilimo. Wanawake wengi wamekuwa wakijihusisha sana na masuala ya kilimo ambacho chakula kinategemewa mjini.
Na sisi katika utaratibu wa mila na desturi, wenzangu wako hapa, mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wameru. Moja ya mambo ambayo tunaimba kwa nguvu kubwa ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapewa heshima ya kutosha. Na pili, mtoto wa kike umesema lazima apewe elimu ya kutosha, kwa sababu ukimwelimisha mwanamke umemwelimisha jamii nzima. Ndugu zangu, nataka niwape ushuhuda. Sisi ni wanaume, tunafundisha watoto wa kike na wa kiume, lakini watoto wanaorudi na kutoa shukrani kwa wazazi ni watoto wa kike. Ukimfundisha mwanamke na mwanaume, mwanamama akiolewa anaenda kwa mume wake anamwambia, unajua kilichonyima baba yangu akijenga nyumba nzuri kwa sababu alinifundisha, kwa hiyo turudi nyumbani tufanye nini? Kwa hiyo sisi kama jamii ya Kimeru na hasa viongozi wa mila, na katika katiba yetu tumeandika kabisa kwamba mtoto wa kike penda wasipende lazima aelimishwe.
Sisi kama TAWLA tumekuwa tukiwezesha wanawake kumiliki ardhi, tumewasaidia wanawake kwenye vijiji visivyopungua 35 kumiliki hati miliki za kimila. Lakini tumekuwa tukiwasimamia wanawake hawa kwenye kesi mbalimbali kwenye mabaraza ya ardhi, kuwapa ushauri wa kisheria kwenye mabaraza ya ardhi ya vijiji pamoja na kata, lakini kusimamia kesi mbalimbali kwenye mabaraza ya ardhi ya nyumba ya wilaya Mwanza, Dar es Salaam, Tanga, Arusha. Kitu ambacho ningependa kuwasiki na mama kwenye masuala ya kumiliki ardhi, kama una uwezo hakikisha unamiliki hata wewe ardhi zako binafsi. Mtu unakaa na mwanaume miaka 20 lakini haujatunza hata nyaraka yoyote ambayo inahusiana na umiliki wa mali. Sio na wasihi sana kina mama, najua mnajiunga kwenye vikoba, mnajiunga kwenye sakosi tofauti tofauti, basi muweze kumiliki ardhi zenu binafsi.
Yuboxtv.